Serikali ya Uingereza itawekeza zaidi ya shilingi milioni 390 kwenye mradi wa kuimarisha uwezo wa kidijitali kwa wakazi wa kaunti ya Busia na Mandera, hasa miongoni mwa vijana na watu wanaoishi na ulemavu ili kuimarisha ukulima katika kaunti hizo mbili. Haya ni kwa mujibu wa naibu balozi humu nchini haya ni kwa mujibu wa naibu balozi wa Uingereza humu nchini Ed Bernett, na hii ni taarifa yake Jeremy Omondi.
Akiwa mjini Busia kwa uzinduzi rasmi wa mradi huo, naibu balozi Bennett amesema kuwa kwa kutoa mafunzo ya kidijitali, wakulima katika kaunti ya Busia watakuwa na uwezo wa kupata soko la mazao yao na pia kupata habari muhimu za kuimarisha kilimo chao.
This 390 million Kenyan shillings project will work in Busia and Mandera counties with a goal of bridging the digital divide, focusing on young people, women, senior citizens, and people with disabilities. The project will provide foundational digital literacy skills to farmers and other citizens to enable them to use digital tools and platforms to access relevant content and services.
Ni ushirikiano ambao gavana wa kaunti hii Daktari Paul Otuoma ameushabikia, akisema utawafaidi wakulima wengi hapa Busia na kupunguza uhaba wa ajira ulioko katika kaunti hii.
Tupunguze maneno mingi, tukiamuka asubuhi tujue ni kitu gani nafanya ambayo itachangia maisha yangu. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Tusiwachie watu wachache na wengine hawana. Hawa vijana wetu wengi wanataka kazi. And unless to create opportunities, haiwezekani.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika bunge la kaunti ya Busia Beatrice Kanoti, vijana katika kaunti hii wanafaa kukumbatia mradi huu ambao unawalenga moja kwa moja.
And you know, when youths are involved in agriculture, everything will be perfect. So I want to call upon the youths that this platform is here for you, and you are the ones who guide the elders on the ground to make sure that everything works according to the platform.
Hafla hii imehudhuriwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa shirika la NEPAD APRM, akiahidi kushirikiana na kaunti hii katika kuboresha hali ya wakazi wake.
We also have programs just related to what we have here, like the African Union Vision 2063, which we have at the continental level. I want to promise the people of Busia, where I am, I will partner with the county so that we can effectively deliver.
Nikiwa mjini Busia, naitwa Jeremy Omondi.